Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiongezea haya tunasema leo, Sheikh Sharawi pia anatuongeza kwa kusema, Allah yarhamu, anasema mahma kanat alhaya sa'ba wa mahma kanat alabwab maqfula fataakkad anna alladhi shaqqa albahra li Musa qadirun ala an yaftah laka kull alabwab almughlaqa faqat qul ya rab. Anasema tena Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi, anasema mahma kanat alhaya sa'ba wa mahma kanat alabwab maqfula fataakkad anna alladhi shaqqa albahra limusa qadirun ala an yaftah laka kull alabwab almughlaqa faqat qul ya rab. Yani maneno haya kutilia nguvu yale tulisema kabla ni kwamba mahma kanat alhayat saba, hata vipi maisha yakiwa magumu, yakiwa magumu ya hali ya juu kabisa, kadri itakavyokuwa magumu, wa mahma kanat abwab maqfula, na kadri ya milango itakavyokuwa imefungwa, milango ya kukufanyia maisha yako ya mepesi, hata hivyo anasema fataakad, uwe na hakika ana alladhi shaqqa albahra li Musa, yule ambaye aliyempasulia Musa bahari ili apite na watu wake, wafuasi wake, akazamishwa Firaun nyuma. Basi huyo aliyepasua bahari akaigawa sehemu mbili, qadirun ala an yaftah laka kulla alabwab almughlaqa, ni mweza wa kukufungulia milango yote iliyofungwa. Faqat, inatosha ukasema qul ya rab, ewe Mola. Yani hii maana unapoona mara nyingi Sheikh Sharawi anasema faqat qul ya rab, haina maana basi usema ya rab ndio imekwisha. Yani umdhukuru Mwenyezi Mungu sana, yani umuombe sana. Wakati mwingine ombi la jambo moja linaweza likahitajika, Mwenyezi Mungu anataka kutoka kwako kukusikia mara 1000 au mara 10,000 au pengine mara moja au mara 100 au mara 20 au mara 5. Sio mtu muomba mara moja khalas, mshaomba Mwenyezi Mungu kishansikia atanipa. La, hata kukusikia tena na tena tena na tena, kisha kuwekea, lakini anataka ndio useme ya Rab kila mara, useme ya Rab. Wallahu aalam.